Asante sana. Simba, Simba, kama mlivyotambulishwa, majina yangu ni Moses Kaluwa na umri wa miaka 55. Mungu akinijalia mwezi wa 4 nitatimiza miaka 56. Ndugu zangu, kwa elimu mimi ni mwanasheria na digrii ya sheria ya kwanza, na nimekuwa wakili zaidi ya miaka 24, 25 sasa. Aidha, na digrii ya pili ya uongozi wa biashara ambayo nilipatia ESAMI Arusha. Ndugu zangu, nilifanya kazi shirika la umma, shirika la nyumba kwa muda wa miaka kama 12. Nilipumzika utumishi wa umma mwaka 2007, nikasema nifanye majukumu yangu binafsi. Simba niliajiriwa kama legal officer na niliondoka nikiwa principal legal officer. Ndugu zangu, upande wa mpira wa miguu nimefanya kazi kwenye timu yetu pendwa ya Simba kama makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, na nimefanya kazi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, na nimefanya kazi kama mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Aidha, nimefanya kazi TFF, nimefanya kazi kama mjumbe wa kamati ya uchaguzi, nimefanya kazi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, na nimefanya kazi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Vile vile ni kamati maalum ya kutengeneza kanuni za uchaguzi, maadili na nidhamu. Aidha, nilipata wasaa kutumikia kwenye kamati maalum ya kupitia katiba za wanachama wote wa TFF na kufanya marekebisho sahihi ili yaendane na katiba mwongozo ya TFF ya wakati huo. Ndugu zangu, unajua leo jioni kuna jambo letu, sitaki kuwachosha sana. Naomba tu niwaambie kwa nini nakuja mbele yenu ili kuomba ridhaa tarehe 29 mwezi wa kwanza nipate kura zenu katika nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ndugu zangu, kuna mambo mengi, machache nitataja. La kwanza, nikipata ridhaa yenu nitafanya kwa nguvu kubwa sana kurudisha uhai wa matawi na umoja miongoni mwa wanachama. Ndugu zangu, nimezunguka matawi yetu mengi sasa hivi yamebaki kama fashion tu, kwamba haya ni matawi ya Simba, hayana uhai, mwamko ni mdogo, na wanachama kwa kiasi kubwa wametelekezwa na uongozi wa juu. Mkinipa ridhaa yenu, ili ni jambo kubwa la kurudisha uhai na umoja, mshikamano na kikubwa ushiriki wa haya matawi kwenye timu yao. Kingine ndugu zangu ambacho nimewiwa kuja kwenu, Simba kipindi kirefu imeacha kusajili wanachama, imeacha hazina na mtaji wake umebaki kwa washabiki na wapenzi. Nikipata ridhaa yenu tahakikisha kwamba kipindi cha muda mfupi tunafungua dirisha la kusajili wanachama. Kuna tatizo la kikatiba, ila kwa kuwa mimi ni mwanasheria tutalitibu. Katiba inasema Simba itakuwa mwisho na wanachama 50,000. Hii ni kituko jamani. Mtaji wa hizi timu za wanachama ni wanachama wake. Simba ikiwa na wanachama milioni 10 wanaolipa 12,000 kwa mwaka, tutapata shilingi ngapi? Kilio kitakuwepo tena? Tutatembelea Costa? Ama mengine ni ya kujitakia, kwenda kufungia akili bila sababu. Ni vyema viongozi wa unlock akili zao, wajue wanahitaji nini kwa wanachama wao wanaowaongoza. Kingine ndugu zangu, kuna kitu kinaimba wimbo kila siku, transformation, transformation haijaisha. Kimuuliza mwekezaji anasema mimi kwangu nimemaliza, imebaki kwenu wanachama. Akisema hivyo imebaki kwenu, na maana uongozi kuna sehemu umelegalega. Nikipata ridhaa yenu transformation tutaimaliza, kusiwe na sababu tena ya mtu kusema analegalega kwa sababu ya transformation haijaisha. Nikipata ridhaa yenu, hii nayo tutashughulikia. Lingine ndugu zangu, umoja wa makundi mbalimbali umelega kwenye timu yetu. Kwa mfano, wazee wanalalamika, wachezaji wa zamani wanalalamika, viongozi wa zamani wanalalamika, kina mama wanalalamika na vijana wanalalamika. Nikipata ridhaa yenu, tutakuja kuunganisha makundi, kukaa na kuzungumza nayo, kupata busara zao na hekima zao, kwamba sisi kama viongozi tutachota nini kutoka kwao. Na hii niwaambie, bahati mbaya katiba yetu haizungumzii majukumu ya mnaochagua zaidi ya kwenda kwenye bodi. Pamoja na hayo, viongozi ambao watachaguliwa, wajumbe wa bodi, lazima wafanye engagement na haya makundi tukiwa pamoja. Haitakuwa jukumu la mwenyekiti, itakuwa jukumu la viongozi wa wanachama wote kukaa na haya makundi, wachezaji wa zamani, wazee, viongozi wa zamani, vijana na kina mama, kujua changamoto zao, wapi labda kama viongozi hatufanyi vizuri, wapi turekebishe, wapi tunafanya vizuri, na ikibidi tupongeze tupongeze. Kitu kingine, hawa viongozi ambao mtawachagua, ambao katiba inasema watakuwa ni wajumbe wa bodi, nitawateua kuwa walezi kwenye mikoa. Walezi hawa watafanya kazi na wanachama kwenye matawi, kwenye wilaya na mikoa, na wataleta taarifa ya utekelezaji kwenye mkutano mkuu. Aidha, nimekutana na wazee wengi, wao wanazungumzia kitu chao, wanasema bwana mgombea, kuna ofisi namba 4 klabu tumenyang'anywa. Sijui mnafahamu ofisi namba 4? Tutarudi kwenye ofisi namba 4 ili wanachama wajue wapi wanapeleka matatizo yao, changamoto zao. Turudishe Simba kwa wanachama, kwa maana kwamba wanachama wajue kwamba wapi viongozi wao wanapatikana, wapi viongozi wao wanaweza kutatua changamoto zao na kero zao. Kwa hiyo ofisi namba 4 ndio klabu yetu iko pale pale. Hii ofisi ambayo wanajua wenyewe. Kwa kuwa ofisi namba 4 tutarudia. By extension nasema tutadumisha mila na utamaduni wa Simba. Kuna watu wanasema timu yetu ya kisasa. Mpira wa kisasa upo, lakini mila na utamaduni vile vile zipo. Hatuwezi kujifanya sasa tukasahau mila zetu. Ukikaa na wazee watakwambia pale chumba namba 4 ni nini, pale klabu pana thamani gani kwenye kulinda utamaduni na mila za Simba. Kwa hiyo tutarudi pale ili viongozi nao wapatikane. Kama mmesoma katiba inasema mkurugenzi wa wanachama na washabiki atakuwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Mtendaji mkuu atakuwa na secretariat ya kwake, maana atakuwa na waajiriwa. Sasa hivi tuna kaimu mkurugenzi wa wanachama na washabiki. Nafikiri ashughuliki sana sababu ana kaimu. Yeye amekuwa na sehemu yake ambayo anafanya huku anafanya kidogo. Huyu anatakiwa hawe ana ofisi kwenye makao makuu, aweze kutoa huduma kwa wanachama na washabiki. Awe na secretariat ya kwake ambayo italipwa na kampuni. Katiba hii inasema italipwa na kampuni, lakini bahati mbaya mpaka miaka inakwisha hakuna secretariat. Kuna kaimu mkurugenzi wanachama na washabiki. Mambo ya wanachama ni kama formality, hayashughulikiwi kabisa. Tutarudisha mfumo kuhakikisha kwamba mkurugenzi wa wanachama anafanya kazi zile ambazo amepewa kwenye katiba. Ndugu zangu, tutafanya kazi ya mpira. Kitupa ridhaa yetu, tutafanya kazi ya mpira. Kazi hiyo ikihusisha kupata vikombe kwa ligi zetu za ndani na kupata mafanikio ligi yetu ya Afrika. Hii ndugu zangu, tutaendana na maono ya mwekezaji. Mwekezaji maono yake pamoja na kufanikiwa ndani, maono yake sasa tuweze kuchukua kombe la tusiishie makundi na robo finali. Sasa ni wakati tuhakikishe kwamba tunachukua kombe la Afrika.
Haya vile vile yataendana sambamba na uboreshaji wa mfumo wa management ya kampuni. Pate wataalamu wenye weledi na uzoefu watusaidie. Kwa mfano, mkurugenzi wa ufundi. Klabu yetu imekuwa ina mkurugenzi wa ufundi, ndio maana umeona kila mara tunasajili wachezaji 12 wa kigeni, wanaofanya kazi labda ni wawili wa watatu. Kazi ya mkurugenzi wa ufundi inafanywa na watu ambao hawana maarifa ya kazi hiyo. Tunashukuru kwa msaada waliofanya, lakini hatujafanikiwa sababu tumesahau. Mkurugenzi wa ufundi atajua program za vijana, mkurugenzi wa ufundi atajua program za wanawake, mkurugenzi atajua uwekezaji na maendeleo ya mpira wa vijana, mkurugenzi wa ufundi atajua senior team inafanya vipi, mkurugenzi wa ufundi atajua technical bench lake liwe vipi, na huyu atajua philosophy ya Simba kwenye mpira. Kwa hiyo tutahakikisha haya mambo yanakwenda na yanafanyika ili tusirudi tena nyuma. Pata ridhaa yenu, tutafanya kazi na mwekezaji kwa sababu ni partner wetu. Kuna dhana inapita mitaani kwamba huyu Kaluwa huyu akija amtaki mwekezaji. Nafikiri ni propaganda nyeusi. Mpira ulipofikia sasa hivi unahitaji uwekezaji mkubwa. Mimi nimeshiriki binafsi Simba ikiwa inatembeza bakuli, kwa maana kufata baadhi ya washabiki na wapenzi wake, timu inataka kwenda Zanzibar, tumeishiwa, hatuna nauli ya kupanda boti. Nikiwa na akili timamu siwezi kurudi kwenye zama za giza za Simba kuwa ombaomba. Kinachotakiwa ni maboresho ya hapa tulipofika ili tupige hatua zaidi, tusio tumekwama bila sababu maalum. Mheshimiwa wanachama wenzangu, mimi ni mwanasheria, nitakuwa muumini wa katiba, kwa maana yale yanayohitajika afanyike kwenye katiba ilivyo na mapungufu, lakini yale ambayo yapo sasa hivi lazima tuyasimamie. Kuna vitu vimetengwa kwenye katiba, lakini ukiviulizia havifanyiki. Kwa hiyo tutajitahidi hivi ambavyo vipo kabla ya mabadiliko yote, basi navyo visimamie na kufanya kazi. Nikipata ridhaa yenu ndugu zangu, tutaboresha miundombinu ya uwanja. Tutajitahidi. Sibedhi mchango wa wanachama kwenye kuchangia uwanja wao, ndio unaona kwamba jinsi gani wanaumia. Lakini lazima tuende kisasa, kufanya kisasa tuweze kujenga uwanja kwa vyanzo sahihi. Mheshimiwa mgombea ujumbe alisema anaweza kwenda kwa PPP, lakini kuna njia nyingi, engagement hata na mabenki makubwa, vyombo vikubwa vya pesa, ili uwanja ujenge kwa muda mfupi, uanze kuingiza washabiki, mambo ya Simba afanyike kwenye uwanja wake. Si mnaona Super Mazembe, TP Mazembe wanaofanya? Wanafanya kwenye, na karibu watu wote wanateseka kwenye ule uwanja. Kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Kumetokea tabia ambayo tukisafiri tunaikuta kwamba wanachama wetu mikoani wanalalamika kutengwa timu inapokwenda kwenye mikoa yao. Tutarudisha utamaduni wa wanachama mikoani kuhusika timu yao. Simba, nilikwenda Bukoba siku moja kuangalia, nilikuwa na shughuli zangu nikaangalia na mpira wa Simba. Wale wazee wanalalamika kwamba tunawaona watu wa Dar es Salaam mnakuja na timu yenu, mmevaa masuti yenu, mna struggle uwanjani. Tunaona mkistruggle, mnavyo struggle mnaondoka. Sisi ambao ni wenyeji mmetuacha. Utamaduni huo wa kutegemea watu wa Dar es Salaam waendeshe timu kama ni ya Dar es Salaam tu, tutaurekebisha ili wahusika wa timu mikoani wafanye kazi. Dodoma kuna uongozi, timu yenu hii tunategemea mtatupa matokeo. Mkisuasua ni ninyi. Watu hawataki kitu kikubwa zaidi ya heshima hiyo ya kuonyesha wameshirikishwa kwenye uendeshaji wa timu yao. Mkinipa ridhaa yenu ya mwisho tuwahi kuondoka, nitajitahidi na wenzangu kuhakikisha tunapanua wigo wa biashara. Simba inafanya biashara, tupunguze kumuumiza mwekezaji, sababu mzigo mkubwa anabeba yeye sasa hivi. Bajeti ya msimu ya mfano, bajeti ya msimu ya usajili Ilikuwa ni 1.5 billion. Juzi imefika 4.5 billion, kwa maana ya mikataba mingine na kuvunja mikataba. Sasa jamani, hata mwekezaji anayependa Simba kwa dhati, hata akiwa na mapenzi hayo, kuna siku anaweza pata pressure ya biashara yake binafsi na pressure ya familia. Tutamsaidia kwenye hiyo kuhakikisha kuna vyanzo vingi, Simba ijitegemee, ili baadaye tupate faida. Hata sisi ni wawekezaji kwenye kampuni, tupate faida na mwekezaji naye apate faida. Simba. Baada ya kusema, ndugu zangu, asanteni sana, ni machache, mengi hapo. Naombeni tarehe 29 mnipe imani yenu. Imani haitakwenda bure. Na muda mwingi wa kuwatumikia wana Simba. Simba, asanteni sana.
Simba! Simba! Asanteni. Huyo ndo ndugu Advocate Moses Stewart Kaluwa, mgombea nafasi ya uwenyekiti.